Bana, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13, hii hapa ni 69 Media bana. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana mwanafamilia, karibu sana wewe ambaye tayari umesha subscribe na kupress hiyo alama ya kengele hapo kwenye hiyo video utakuwa umetisha. Bana, taarifa ni moja ambayo inamuhusu Diamond Platnumz ambaye hapo jana alifanikiwa kusherehekea siku yake kuzaliwa, na tumeona watu wengi kwa wamemposti, wamemuwish kuwa na miaka mizuri baadaye ambayo inakwenda kuja kuwa ya mafanikio, pengine anaweza kuleta mafanikio zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. So watu wengi wamemuwish, tumeona watu kama mama yake mzazi amemuwish, lakini pia mke wake Zuchu amemuwish kwa ujumbe mzuri na mzito. Kila mtu ametumia nafasi yake kumuwish Diamond. Of course unajua ni msanii ambaye anapewa a lot of respect hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So nikajaribu kuangalia ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kuwa kimebamba baada ya Diamond kutimiza miaka kadhaa ya siku yake ya kuzaliwa na akasherehekea kwa staili hiyo. Hapo nikajaribu kupita pita kwenye baadhi ya page, nikaja kukutana na posti bwana. Kumbe Diamond kwenye siku yake ya kuzaliwa alifanywa surprise na mshikaji wake wa karibu S2kizzy. Of course alipeleka keki na kuonyesha support kwa Diamond. Of course unajua S2kizzy na Diamond ni watu ambao wana hang out kwa muda mrefu, kwa sababu ni producer ambaye anamwamini na ndio anamfanyia bangers kali za kimataifa. So tukaona pale S2kizzy na keki. Baada ya hapo tukaona pia Diamond akawa ameshukuru kwa kile ambacho amefanyiwa na S2kizzy. Of course it's a surprise na yeye pia ameridhika nayo. Baada ya hapo akaonyesha kwamba bwana, okay, mimi niliona juzi kati kuna video ulipost kwamba na kumtembelea yule producer Bacteria ambaye alipata matatizo kidogo na ikamfanya mpaka ashindwe kuendelea na shughuli zake. Of course ikawa inaonekana baadhi ya video ambazo zilitrend zikionyesha S2kizzy akimtembelea producer Bacteria huko Tanga. So Diamond bwana, baada ya kuguswa akaamua kutoa kitita cha shilingi milioni 37 kwa ajili ya kumsaidia matibabu ya producer Bacteria ambaye tunajua alipata matatizo, kitu ambacho kilimfanya S2kizzy ashangazwe, lakini pia awe surprised sana na kuonyesha kwamba da jamaa kafanya kitu kikubwa sana. So S2kizzy alishukuru kwa upendo wa dhati ambao umeonyeshwa na Diamond baada ya kumsaidia shilingi milioni 37 kwa ajili ya kuipeleka kwa ajili ya matibabu ya producer Bacteria. Tukumbuke pia S2kizzy yeye alisaidia kupeleka baadhi ya vitu lakini pia fedha kwa ajili ya kumsaidia Bacteria, kitu ambacho kilifanya Bacteria anguka na machozi. Lakini pia Diamond naye ameguswa kwa kuonyesha kwamba okay, jamaa anahitaji kusaidiwa, mimi namsaidia shilingi milioni 37. Baada ya pale pia Diamond akaahidi kwamba pengine huenda akapata time ya kwenda kumuona naye Bacteria huko Tanga na akaonyesha support na show love kwa mshikaji ambaye anapitia changamoto sasa hivi. So baada ya hapo tukaona comment ni nyingi, watu wakawa heartwarming kwa ajili ya kile ambacho amekifanya Diamond, wakawa wanampongeza shilingi milioni 37 sio hela ndogo. Lakini pia S2kizzy kwa kile ambacho amekifanya kwa Diamond, kila mtu akawa anaonyesha support na show love kwa kile ambacho kimefanyika. Tutegemee kumuona Diamond kama amemtembelea producer Bacteria, lakini pia tutegemee kumuona Bacteria akienda kutibiwa baada ya kitita cha fedha iko, lakini pia kuna watu wengine inasemekana wamejitokeza kumsaidia Bacteria baada ya kuona ile video ambayo wengi walikuwa wanasikia tu kupata matatizo, lakini hawajawahi kuona ipo katika hali gani. So baada ya ile video ya S2kizzy ku trend.
Happy birthday to you.
Sio kutokea tokeni toka kama
Happy birthday to you. Happy birthday dear Simba. Happy birthday to you. Tunamsherehekea miaka mingi ya kuzaliwa ya mzee wetu Simba kama mnavyojua jamani. Happy birthday to big brother, our idol, our icon, our industry machine, Simba Lion.
I love that.
Happy birthday. By the way, birthday imemkuta akiwa na edit video kwa ajili ya kuwapa mashabiki zetu.
Kwa yes.
Jamani, video ni nyingi, mtu apumziki.
Zombi boy, mimi nakushukuru sana. Lakini watu wote hapa washukuru.
Asante sana.
Lakini juzi kati hapa kuna kitu kimoja ulikifanya ambacho mimi nakupongeza sana.
Yeah. Shukrani sana.
Cha kwenda kwa yule jamaa nani Bacteria.
Bacteria. Yeah.
Na nakumbuka mimi nibahatika watu ambao niliona ile tukio kabla hujaliposti. Nikashangaa kwanza kwa sababu kuna mbili nimeshangaa tu ghafla umeenda saa ngapi?
Kweli kabisa. Kweli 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 kabisa.
So inaonyesha inataka moyo mtu kutoka huko hapo na sehemu fulani.
Kweli.
Na mimi nikakwambia kama bwana, mfano toka bwana situation yake inahitajika kiasi fulani, naweza kwenda India.
For sure. Ukaniambia tunatoa, yani pale pale hata ukuwaza.
Sasa mimi pale pale nikamwambia ndugu yangu, mimi matatizo kama haya nyuma kumbe nibaki sina shilingi 100 ndani.
Kweli kabisa.
Siwezi kumwona eti mwenzangu ana tatizo la umma, nikabaki na hela ndani mimi nafanyia starehe.
Kwa
Kwa yangu nakwambia nakupa hii hapa, nakupa hapa.
Yo guys. Eh bana, bakteria, hela ya bakteria hapa jamani, tunashukuru sana. Sijui niseme nashukuru kiasi gani.
Tumwombee tu Mungu.
Hela hii hapa jamani, katoa Diamond Platnumz Simba kwa ajili ya bakteria.
Tumwombee Mungu mzetu aende akatibiwe, pone.
Noma sana. Shukran sana.
Habibana, sisi tunamtakia kila la heri. Na mimi nikipata wasaa naenda kumtembelea.
Ah, shukran sana jamani. Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana. Tunashukuru sana.
Au tukate kesho.
Bwana, ukitaka kuamini sasa hivi dunia inabadilika. Birthday watu wakatoa kupokea zawadi, ila mzee birthday ndo katoa zawadi. Yaani katoa pongezi, katoa kaenda huko.
Katoa zawadi. Imagine.
Mimi ngoja tu nile keki.
Birthday yake katoa zawadi milioni 37,
Kwa kitendo alichokifanya ajili yangu, acha tu nile keki. Acha. Acha we. Acha tu nile keki.
dola 15,000. It's not easy.
Bwana, naomba kwanza hivyo, naomba nipe mwenyekiti upo kabisa.
Keki.
Ila kupewa hesabiwi.
Ah.
Kweli. Hela kupewa unahesabu.
Kwanza hesabu zako. Ah, watu hapo endeleeni kweli bana. Nashangaa dola mjai kupewa kibao. Eh? Kula keki wewe usijivunge pole kwamba eti maisha hujazoea. So nyinyi birthday yako moja mmepiga picha watu 10 keki moja.